Mkazi wa kijiji cha Kapanga katika wilaya ya Tanganyika, Helen Nyankole maarufu kama Beberu, mwenye umri wa miaka 36, ambaye amekuwa akidaiwa kuwa ni kinara wa kufanya mauaji ya kukodiwa, naye pia imeripotiwa kwamba ameuawa kwa kupigwa risasi. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi katika mkoa wa Katavi ACP Ali Makame amesema kwamba mtuhumiwa huyo ameuawa usiku wa kuamkia siku ya jana wakati akipambana na polisi. Kamanda Makame amesema kwamba Beberu adaiwa kukodiwa kufanya mauaji ndani ya mkoa wa Katavi na nje ya mkoa huo. Amesema Juni 28 mwaka 2022 usiku katika kijiji cha Bukombe, mtuhumiwa huyo adaiwa kumuua mkazi wa kijiji cha Bukombe Tanganyika, Mandalu Ndulu mwenye umri wa miaka 36 kwa kumkata na kitu chenye ncha kali shingoni. Na Kamanda Makame anasema kwamba Beberu alikodiwa na watu wawili wakazi wa kijiji cha Luhita Bujombe kwa makubaliano ya kumlipa kiasi cha shilingi 800,000 ili amuue Ndulu. Amesema polisi mara baada ya kupata taarifa za tukio hilo waliwakamata watuhumiwa hao wawili. Mara baada ya kuwahoji wakakiri kuwa walikuwa wamemkodi mtuhumiwa huyo, ambapo walimpa kiasi cha shilingi 300,000 ikiwa ni malipo ya awali kisha kutekeleza mauaji hayo. Kamanda huyo akinukuliwa amesema kwamba tulianza msako mkali Julai 7 mwaka 2022 usiku, tulimkamata mtuhumiwa huyo wa mauaji katika kijiji cha Lwega katika wilaya ya Tanganyika akiwa amelala ndani ya nyumba yake, na polisi walipomwamuru kujisalimisha akakaidi. Alipanda juu ya dari kisha kutoboa paa la nyumba iliyoezekwa kwa nyasi kwa kutumia panga. Akiwa juu akajaribu kushuka, ghafla alishuka akiwa na kipande cha nondo kwa lengo la kumjeruhi askari. Kamanda Makame amesema kwamba askari walifyatua risasi hewani ili kumuonya, lakini akakaidi na kuendelea kuwafuata. Walifyatua nyingine ikamjeruhi tumboni, akawa amepoteza maisha wakati anakimbizwa katika kituo cha afya kwa ajili ya matibabu. Inadaiwa kuwa mtuhumiwa huyo alikuwa anatafutwa na polisi kwa muda mrefu kwa tuhuma za kukata mapanga watu katika maeneo tofauti. Mimi naitwa Harith Jaha.